Hii ni Choice Sports. Kama bado hujasubscribe basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Mnyama Simba Sports Club amekubali sare ya 2-2 pale Ruangwa mkoani Lindi baada ya mchezo kutamatika kwa sare ya 2-2 dhidi ya Namungo Sports Club. Simba anazidi kupoteza alama, Simba anazidi kuendelea kupata matokeo ambayo hayaridhishi. Mashabiki wa Simba wameikatia tamaa timu yao. Timu inacheza kwa kiwango cha chini kabisa, tumeshuhudia ikipoteza nafasi nyingi za kufunga, lakini sivyo bahati imepokea alama moja tu kutoka kwa wanaruangwa hao Namungo Sports Club. Namungo wamezidi kuipa wakati mgumu Simba Sports Club msimu huu baada ya raundi ya kwanza kutamatika pale katika dimba la Uhuru na ugawana alama moja. Hivyo na leo katika dimba la Majaliwa Stadium pale Simba Sports Club amekubali kuchukua alama moja tu pekee na alama mbili kuziacha pale pale. Simba anazidi kupitia wakati mgumu, na hii sasa viongozi wanatakiwa wakae wajadili namna ya kuweza kuirejesha Simba yenye makali, Simba ambayo itakuwa na ushindani mzito. Tumeona Pa Omar Jobe akizidi kupotea kabisa, kiwango chake kinazidi kupotea licha ya kuja na makali katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Hans Rafael, mchambuzi wa soka, yeye anasema from hero to zero. Guys, sielewi Pa Omar Jobe amekutwa na nini. Haiwezekani mchezaji kama huyu ashuke kiwango ghafla namna hii. Kabla ya kuja Simba, Jobe alifunga mabao 42 kwenye mechi 77. How comes maisha yake yamekuwa magumu ghafla ndani ya Simba? Mfano leo sikuona chochote alichofanya uwanjani. Sasa hivi Jobe hawezi hata kukimbia kwa usahihi, muda wote anaonekana kachoka, mwili hauna tena balance, akipokea mpira urahisi unahisi muda wowote anaweza kuanguka. Jobe hawezi tena hata kufanya pressing. Au ni maneno ya mchambuzi wa soka Hans Rafael akisema Jobe kapoteza kiwango, amefunga mabao 42 kule alikotoka, kaja Msimbazi kiwango chake kimepotea, anashindwa kuelewa nini hasa kimemkuta mchezaji huyu wa klabu ya Simba. Anasema from hero to zero, ametoka kuwa na kiwango kizuri, saizi anapotea, anaelekea pabaya. Huyu Pa Omar Jobe. Ni maneno ya Hans Rafael ambaye ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nini maoni yako kwa kile ambacho kimetokea pale Ruangwa, hasa kwa kiwango cha Simba ambacho imekionyesha? Nini hasa wakifanye kuelekea katika msimu ujao kwa maana ya ujio wa wachezaji wapya, ule usajili wa dirisha kubwa? Tuandikie kwenye upande wa comments, lakini pia kama bado hujaungana na wenzako basi nikusii usubscribe channel yetu ya Choice Sports ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.